Mimi naitwa Martha Lauo, ni mratibu wa mradi wa akina mama ambao unaitwa ni Women Education Project au kwa jina linalofahamika ni kituo cha watoto cha Yeriko. Tunamshukuru Mungu sana kwa huduma inayoendelea katika kituo hiki, kwani tunafanya kazi na watoto zaidi ya 300 na wote wanatoka katika vijiji vinavyotuzunguka. Siku hii ya leo kipekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wa Lengijave. Katika kituo cha Lengijave tuna watoto kwenye 120, na siku ya leo tumeweza kuwapatia watoto barakoa ambazo zitawasaidia wanapokuwa manyumbani, kama wanatoka kwenda kwenye mkusanyiko wowote wataweza kutumia hizo barakoa, na hata wanapokwenda katika ibada pia wataweza kutumia hizo barakoa. Katika kituo hiki pia leo tumeweza kuwapa unga ambao ni unga kwa ajili ya lishe, inawasaidia wale watoto wanapokuwa pale manyumbani angalau waweze kupata mlo, hata kama ni mlo mmoja ambao ni wa asubuhi, kwa ajili ya afya zao. Na zaidi ya yote wameweza kupatiwa pia sabuni ambazo hizi sabuni zitawasaidia katika kufanya usafi wa miili yao, pia na kufua zile barakoa ambazo tumewapatia, kwa sababu barakoa tulizowapatia ni barakoa za vitambaa, zinahitajika kufanyiwa usafi. Kwa hiyo tumewaelekeza waweze kuzifua na pia waweze kutumia hizo sabuni kwa kunawa mikono. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale wote walioweza kushiriki katika kuwapatia watoto hawa barakoa, sabuni pamoja na unga wa lishe. Lakini tunazidi kuwahamasisha wengine ambao wako tayari katika kujitolea, kwa sababu hapa tumefanya huduma hii kwa kituo kimoja tu. Tungefurahi sana kama tungeweza kupata pia kwa kituo cha Yeriko ambacho kiko kijiji cha Ekenywa kwa ajili ya watoto 210 ambao wamebaki. Asanteni sana.
Mimi kwa jina naitwa Luseriani Sanare, ni mshirika wa kanisa hili, pia ni mzee wa kanisa. Tuko pamoja na watoto hawa. Hii ni sehemu ambayo ni kituo ambayo imeanzishwa mwaka 2011, na tumekuwa na hawa watoto kwa muda mrefu mpaka leo. Na kwa msaada huu ambao umekuwa ukipatikana, lakini hasa barakoa hizi ambazo zimetolewa hasa kwa siku ya leo kwa ajili ya watoto hawa, ni msaada mkubwa sana kwa watoto wetu hawa, kwani huku kijijini pia kuna changamoto kubwa ya kutopatikana barakoa hizi, lakini kwa kupatikana kwa hivi sasa kwao alao itakuwa ni mojawapo ya sehemu ya kuweza kujikinga na hali hii halisi ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo itatupa manufaa, itawapa manufaa watoto hawa sana kuweza kukaa katika hali ya usalama sana kwa ajili ya barakoa hizi. Na pia kulingana na unga hizi pamoja na sabuni, nayo pia imekuwa ikipunguza changamoto ya hali ya lishe huku vijijini kwa watoto wetu hawa. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu ya pia ya maisha ya kujikimu wanapopata unga hizi, inawasaidia. Vile vile sabuni hizi inakuwa ni sehemu pia ya kufanya usafi kwa ajili ya mavazi yao au tuseme malazi kwa ujumla kule wanapokuwepo manyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ni changamoto ambayo zipo, lakini kwa hali hii changamoto hizi zitaendelea kuwa katika hali ya kupungua kulingana hasa na barakoa hizi, kulingana na hali halisi ya hali ya hewa tulionayo ndani ya nchi yetu nzima.
Kwa majina naitwa Tumaini Mimili. Barakoa hizi mbili nilizopewa itanisaidia nitakapokwenda mikusanyiko yenye watu wengi, itanisaidia kujikinga na virusi vya korona.
Majina yangu naitwa Peter Emmanuel Isakaya, ni mmoja wapo wa watoto wanaosaidiwa katika shirika la Wape Nafasi.
Nimesimama kama kuwakilisha kwa upande wa wavulana. Tunasema asante kwa kuletea barakoa hizi kwa sababu inatusaidia hasa hapa kijijini, kwa sababu unakuta watu bado hawajajua maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu baadhi yetu sisi tumepata ambao tunasaidiwa katika hili shirika la Wape Nafasi. Kwa hiyo naamini kwamba itatusaidia kujikinga na swala janga hili la corona ambao limegumba dunia nzima. Kwa hiyo tunashukuruni sana kwa kutusaidia hizi.